Shirika la utangazaji Uingereza BBC limetangaza kuwa raia wasiopungua 20 wameuawa katika bonde la Panjshir huko nchini Afghanistan, na hii ni katika mapambano yanayoshuhudiwa kati ya Taliban na vikosi vya upinzani. Mawasiliano yamekatwa katika bonde hilo na kufanya kazi ya kuripoti hasa kwa vyombo vya habari kuwa ngumu, lakini shirika hilo la utangazaji limeeleza kuwa linashuhudia na lina ushahidi tosha juu ya mauaji hayo. Kuna moja ya video inayosambaa kwenye mitandao inayoonyesha mtu mmoja katika eneo la barabara ya vumbi huko Panjshir akionekana kwamba amevalia mavazi ya kijeshi akizungukwa na wapiganaji wa Taliban. Lakini katika video hii inasikika milio ya risasi ambayo baada ya muda mfupi tu baadaye mtu huyu aliyekuwa amesimama na nguo za kijeshi anaonekana kuanguka chini. Shirika la utangazaji BBC limebaini kuwa kuna vifo vya watu zaidi ya 20 huko Panjshir, lakini taarifa za vifo hivyo zinaendelea kufichwa. Mmoja wa waathiriwa ni muuzaji wa duka ambaye ni baba wa watoto wawili aliyetambulika kwa jina la Abdul Sami. Vyanzo vya habari vinaeleza kwamba alikamatwa akituhumiwa kwa kuuza kadi za simu kwa wapiganaji wa upinzani. Siku chache baadaye mwili wake ulitupwa karibu na nyumba yake, huku mashuhuda waliouona mwili huo walieleza kwamba ulionyesha dalili za kuteswa. Wakati Taliban ilipoingia madarakani mwezi uliopita, mkoa mmoja tu haukudhibitiwa ambao linapatikana bonde la Panjshir, na hapo ni kitovu cha upinzani wa wapiganaji wa Taliban. Chini ya kamanda wa upinzani Ahmad Shah Massoud, Taliban wamekanusha kulenga raia na kwamba taarifa za vifo hivyo wamesema wao hawahusiki navyo. Kwa taarifa zaidi kaa karibu nasi kwenye mitandao ya kijamii Facebook na Instagram ni Global Publishers, Twitter ni Global Habari.
Baikaro Clinic East Africa Limited, watengenezaji wa dawa asili na mitishamba ya Baikaro iliyosajiliwa na Wizara ya Afya chini ya Baraza ya Tiba Asili kwa namba TZ 17 TM 0052, inayotibu na kukinga kabisa nimonia, kubanwa na mbavu na kushindwa kupumua. Tunakuarifu kuwa kuanzia mwezi huu wa 8 tumewaletea Baikaro mililita 50 single dose itakayotumika kwa ajili ya kujikinga dhidi ya maambukizi ya nimonia, kubanwa mbavu, kushindwa kupumua na damu kuganda. Dozi hii hudumu ndani ya siku 30. Baikaro inapatikana Tanzania nzima. Dar es Salaam, fika maeneo ya uwanja wa ndege kwa Mr. Godwin Kimambo, Mbezi Beach kwa Angel Moshi, Afrika Sana kwa Nimfa Senguo, Dar City Center kwa Disanako Enterprises, opposite na City Mall, Mwanza, Etenejo Pharmacy, CCM mkoa, Dodoma kwa Lilian Temba, Moshi, Kilimani Pharmacy, Leopard Hotel kwa Mr. Leonard Moshi, Arusha, fika Kilimani Pharmacy, Amaris Pharmacy makao makuu mapya Arusha, Bluestone Lodge and Lounge, Mr. G Collection opposite na Stanbic Bank kwa Obama EAC na Advocate Modest Akida Advocates. Kahama fika The Bab Pharmacy, Phantom Street. Morogoro fika Msafiri Chemistry. Mbeya fika kwa Msafiri Pharmacy na Kigoma fika kwa Mr. Mwakalobo au tupigie Baikaro masaa 24 kupitia 0742 777 775 na 0710 777 339. Jikinge na uwakinge wengine.